Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Osam. Huyu hapa ndo mama ambaye inasemekana lakini amefanya lile jambo la kuwakomesha Khadija na mama yake, Mama Khadija. Mama Khadija anateseka, Khadija naye anateseka kumhudumia mama yake. Tupo hapa tunapiga naye story kidogo. Nataka tujue ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa. Mama Osam, vipi bwana?
Safi.
Mbona sasa umewakana, umewambia sio wewe uliyefanya?
Watanishtumu vipi mimi? Mimi wameshasikia skendo zangu kwamba na kaida ya ushirikina.
Hajawahi, lakini temu hii kile ulichowafanyia sio mchezo.
Hana lote, anajishuku tu leo. Ati nimeona naomba msamaha. Msamaha kanitukana mpaka niombe msamaha. Sio kweli.
Mama Osam fundi bwana.
Haka mimi sio fundi.
Fanya mambo yako bwana.
Sina cheo chochote. Yeye ana cheo ya kuweka watu msukule. Ana vyeo vingi tu, nashangaa anakuja kuniomba mimi msamaha.
Sijawahi kuona Mama Khadija analia vile anavyolia. Kumbe analiaga bwana.
Likikukuta. Yeah, lazima ulie na pale bado pale.
Pale natakuwa mnyooshe tena.
Pale bado, yule bado pale paka atasema kilichomkuta nini.
Amekuja kwako kikubwa ambacho wanang'ang'ania nini kikubwa wana?
Alichokuja kwangu anataka aombe msamaha, anaomba msamaha, sio anataka kuomba, ananiomba msamaha. Mama Osam nisamee.
Yaani anachotaka umsamehe tu kwamba chuki uondoe au anataka umuondoe tu?
Nimtoe ile mimba yake. Oh, Mama Osam naomba nisamee nitoe hii mimba, eh? Mimi ndo nilokuingiza. Mtafute alompa.
Osam sasa.
Osam peke yake, wako wengi tu. Lile fundisho lile.
Lakini anasema yeye ile sio mimba, lile ni tumbo limevimbishwa, amevimbishwa tumbo.
Yule kavimbishwa tumbo sikajiliza tabia zake zisizoeleweka. Tabia zake chafu. Wewe unatarajia nini? Wewe kila siku unaharibu watoto wenzio, unaambiwa usikii. Ndo kama vile unaenda unamtuliza pale, unaona sasa hivi katulia pale. Hana jipya pale.
Ili apone pale anahitajika ngapi?
Nini ng'ombe? Paka 12, afu wote weusi, sio atawapatia wapi na walivyojaa paka weupe mtaani.
Paka 12 anafanyaje?
Ana wale paka wanachinjwa, damu anakunywa, hata sio ataweza.
Paka wachinjwe anywe damu. Paka 12.
Afu wote weusi na wanaotakiwa. Sio mimi ninaotaka. Alofanya ile issue.
Mama wewe fundi kweli kweli, pale imefanyika kitu.
Oh. Hey, ajipange.
Unajua uchawi wenu ule wa makaratasi wa kuandika andika, mara umepasua nazi, mara majivu sijui nini.
Yule majivu yanamkolea yule unavyofikiria. Wewe unamchezea mwenyewe yule yuko vizuri, lakini ndo mimi ni yani yule mganga wake aloenda anomtumia kazidi wa kwangu yuko juu, wa kwake yuko chini. Kwa hiyo majivu yatamuingia yule. Oh yeah. Yaani yule sasa hivi kapatikana. Kapatikana. Kwa hiyo ndio hivyo apambane. Ajua yani paka 12 mtangazaji ninavyokuambia.
Weusi.
Mm.
Kwa nini sasa wewe walivyokuja kuwakaribisha tu vizuri ni kama utawasaidia alafu hujawasaidia lolote?
Huwezi kwanza mtu akaja kwako moja kwa moja ukamfukuza, sio kweli. Kwanza unamsikiliza kaja, umuelewe ana shida gani. Alafu ile shida yake ndio uisikize, utaikubali au utaikataa. Sasa mimi shida yake sijaikubali. Ndio maana nikambarasa.
Angefanyeje labda ungekubali?
Kwanza ana uthibitisho gani kama mimi nimemfanyia vile?
Sema naye kashatembea tembea kwa anamwambia ni Mama Osam.
Wanamdanga, inawezekana. Inawezekana lakini.
Watu wanamwonea huruma bwana, mwanamke mwenzako yule ndio unamfanyia vile.
Bwana alinikomesha na mimi.
Kulipa visasi sio kitu kizuri.
Yeah. Kuna kuelekea ndo kama vile sasa. Inatakiwa mtu ulipe kisasi kama vile.
Nyosha.
Kwa sababu mtu unaongea naye, oh sitaki hivi. Bwana ana lolote, sijui mimi ndo mama fulani. Sana anautumia umaarufu wake sasa. Sana mimi ndo maana nimemkomesha.
Lakini yeye anasema mambo ya kichawi alishayaacha.
Kaacha wapi? Nani kakwambia kama kaacha? Kamweka msukule si akampa upalanta wa kulogwa. Bora ungekopoa hospitali angepona. Paka nimehangaika kwenye madawa ya kienyeji. Mtu mzuri yule. Kaacha hivyo vitendo.
Paranta.
Upalanta. Unajua upalanta wa kulogwa wewe?
Sijui wewe unakuaje kwanza. Hebu elezea kidogo mwanao alikuwa anapitia lini.
Yaani halali mtoto usiku kucha, yaani haupoi usiku kucha, usiku kucha nakwambia anahangaika mtoto.
Anajikuna.
Anajikuna balaa. Bora hospitali ukimeza vidonge unapoa. Yeah.
Mpaka kapata dawa za kienyeji ndo kaoga za kupaka kwenye mafuta nazi mpaka kiberiti upele kipo. Yeah.
Ila mwanao mbona yeye anasema yeye ulichofanya kumfanyia Mama Khadija sio kitu kizuri. Kwa nini wewe usingetumia ile fursa alivyokuja useme yaishe ili Mama Khadija asije akalipa kisasi?
Yes, anampenda Mama Khadija mwanangu kwa sababu anampa 200 200. Kwa hiyo yani akisikia vitu umefanyia ubaya kwa Mama Khadija anaumia.
Kwa hiyo vile tusitarajie kwamba labda ni sababu tu ya kulogwa. Osam vile vile anampenda Mama Khadija kwa sababu ya hela zake.
Yeah, yote yanawezekana. Ulogo umeingia na mapenzi wanayo.
Mapenzi ya pesa.
Tunajua mama tena. Anajionyesha kama yeye mama ana hela yake. Ndio hivyo. Sio Osam peke yake tu, wapo kibao mtaani wafanya kazi hiyo na yeye.
Sasa kwa nini msingeshirikiana wote, unahangaika tu peke yako na hao wengine hujashirikiana?
Labda hawajaguswa. Mimi kwanza napambana naye kwa sababu kaa ukijua kwanza alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo ndio hicho nacho kinachoniuma zaidi.
Okay, labda sasa tutarajia atakuja tena au anaweza yeye mwenyewe akajitatulia lile tumbo likaisha. Sija akakurudishia wewe.
Kama anaweza ajitibie. Yes, kasema yeye mwenyewe konki anayaweza. Akamtafute basi huyo mtu amshughulikie. Lakini mimi ndo kama hivyo ninavyosema. Paka 12 na weusi wote. Anywe damu ya paka.
Awalete kwako uwachinje wewe au na wachinje yeye mwenyewe?
Mimi sio mganga kwa kujua. Wala mimi wewe ushanisikia mimi kwamba nina uchawi au nina ushirikina wote, ushanisikia Mama Osam?
Bana bana.
Kwa hiyo sasa kama akitaka mimi nitampeleka nilikoenda mimi. Sawa?
Ndio.
Ehe, nitampeleka akatafuta hivyo vitu na faili naye apigwe.
Sasa faini itakuwa faini gani kama paka 12?
Ndio tutamsikiliza mwenyewe mwenye kufanya kazi hiyo, kwa sababu mimi sio mganga unavyoniona hapa.
Wewe ulipokuwa unafanya mambo yako ulilenga kabisa kwamba tumbo ndio liwe vile au ulilenga nini?
Mimi nilenga tumbo lile lile. Nitaka tumbo lile limeanza kidogo kidogo lile. Alafu ndo limetoka. Tu mwenyewe alikuwa anasema mwanzoni ana mimba, hata sijamuelewa.
Alikuja kushtuka mwishoni.
Kama na siku alipitisha naona alikuwa anasema mimi na mimba. Haki ya Mungu, wewe Baba Khadija shogangu kila saa nyingi anamwekea huruma. Tashirikiana naye shogangu japo kanikera. Kazidi.
Kwa nini sasa wanaonekana wanatamba tamba wanakuletea wewe kutamba tamba kwao?
Wana nini? Anga kwa wao wanatamba wangenifuata. Wangenifuata.
Sio rahisi.
Hawana lolote, wanajikaza kisabuni kwa sababu nimewakacha hapa ndio maana. Si unajua ile mtu kitu akikukatalia sasa ndio kwa hasira sasa, hivi mimi hivi, kumbe una lolote. Kwa sababu angekuwa mambo anaweza singenifuata.
Hebu mwambie Mama Khadija hutaki tena msogelee mwanao, hata kama akipona huko ajiponyeshe mwenyewe, akipona kwako mwambie
Yaani Mama Khadija sitaki umsogelee mwanangu, yani umuone kama kituo cha polisi utapomuona. Umepona, umejiponesha mwenyewe, umenifuata nikupeleke nikoenda mimi. Mwanangu sitaki kuanzia leo Mama Khadija, sitaki. Na mtoto wangu. Na sio mtoto wangu, kwa watoto wote wa mtaani.
awe na adabu kidogo.
Awe na heshima nao watoto wote, waone kama wanao Khadija.
Inavyoonekana pale Khadija anasema Osam, mbona tulikuwa tunampelekea na chakula. Kuna uwezekano walikuwa wanashirikiana wote.
Sasa kumbe je, unafikiri mama kama akiwa na kazi hiyo, kama akitaka kukuingiza mwanae anashindwa dakika chache tu. Si ndio maana akawa anasema bali mbona tulikuwa tunampa chakula katoka kanenepa, kanenepa nini? Mtoto anavaa minguo mikaniki, mara minguo mekundu, mara minguo meusi kama yeye ana kilinge. Alafu unasema hata kama ukimpa chakula inamsaidia nini mtu unamweka ndani atoki nje? Hata jua la asubuhi alipati.
Au wavulana wenzake na Osam ambao unasema mwanzo Mama Khadija alikuwa anawafuata wavulana, wenyewe wako wapi? Au wazazi wao nao walishawafungia?
Hata hawaonekani, wengine wamehama kutokana na tabia za Mama Khadija. Wameondoka ondoka. Sasa mimi Mama Khadija hizi akanihamisha hapa. Sio kweli, mimi kama hivi ndo napambana naye. Naanzaje kumkimbia adui? Anakimbilika. Sasa je, ajipange tu. Mama Osam ule sio huyu wa leo.
Alikuwa anakuona Mama Osam mpole mpole, naweza nikakudanganya na vijola.
Na vijola twende si uzalamuni huko, kumbe alikuwa hana lolote. Ajitahidi tumbo alitoe lile.
Unaweza ukawaambiaje hao wamama ambao huwa wanaleta marafiki, yani kama wewe ulivyofanya, unamleta rafiki nyumbani kumbe anakuja kukuharibia wewe. Mwingine sio mtoto, anakuja kuharibu ndoa.
Ndoa. Ndio tuangalie jamani, wa mama wa mashoga zetu. Wengine mashoga marafiki wa kweli, wengine ndio hivyo, mtu kama hivyo anataka kukuharibia mtoto wako, au mwingine anajifanya huyo anamtaka mumeo, limadi tu akuharibie wewe life yako ya maisha. Kwa hiyo sisi ndio wamama ndio wako hivyo. Ehe, kwa hiyo ndio hivyo na hisia mama wenzangu, tusiwe na tabia kama hizo.
Na wale ambao wana tabia tena kama za Mama Khadija aliyevimbishwa tumbo.
Na wale wenye tabia kama za Mama Khadija kupenda watoto wadogo wawamiliki, waache tabia hizo. Wa baba wapo watu wazima, waditi na watu wazima wenzao, maisha yaende.
Wadili.
Wadili na watu wazima wenzao, maisha yaende. Watoto watu waache, wanawabemenda watoto wa watu.
Ikitokea labda hawajasikia wakaendelea tena kuwachukua, kitawatokea nini?
Kama Mama Khadija sasa. Kama Mama Khadija vile unamtafuta mtu, mimi nimempa tumbo, kwa hiyo mwingine atajua kama utampa uchizi. Yeye sasa na maumivu yako yalokugusa ndani ya nafsi yako, utajua wewe ufanyaje. Ehe, kama utaua kabisa, sasa kazi kwako. Wewe umeguswaje?
Ila alileta bwana urafiki bwana mwanzo anapokuja
Shoga yangu mkubwa pika pakua. Lake langu, langu langu lake. Una nini hapo?
na mwanae.
Na mwanae nakwambia na kuniletea mwanae.
Sasa Mungu mwanangu.
Kwanza namshangaa huyu mara ananipa huyu, kumbe mume wake kamtelekeza kijijini huko kimazingara. Baba Khadija hana hata habari.
Ina maana sasa wamerudi kutoka kijijini kuja huku kuomba tu msamaha.
Walivyohangaika huko, naona mganga wao kawaambia nenda kamfuate alokufanya hiyo kazi ndio akuopoe.
Tumbo.
Nakwambia bora tumbo la mtoto anacheza, akicheza huku kidogo mama mtu unapata afueni, akirudi huku kidogo unakaa vizuri kuliko mtoto kakaa hapa hapa, wewe linauma.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda neno la mwisho kwa Mama Khadija.
Mama Khadija aache mambo yake ya kupenda watoto wadogo, aache ushirikina.
Na kwako mwenyewe, ili anapokuja kwako afanyeje ili mje myamalize?
Hata hapo kuja kwa masharti yangu si ndo kama nishasema hivyo. Tuje kuyamaliza ni mtoe tumbo au kuyamalizaje mtangazaji?
Yaishe kabisa, tumbo lisiwepo.
Nitamfikiria kwanza, sio kwa haraka haraka hivyo bwana. Mtu kakukera bwana haraka haraka hivyo tu utakuja eti leo leo nimsamee, sio kweli.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.